Haya, karibu sana nyumbani pa kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kocha wa klabu ya AS Vita amewahakikishia Yanga kama watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya nyota wake ni kwamba Yanga watafurahi kwa sababu kocha Florent Ibenge anakiri kwamba mchezaji huyo ni moto wa kuotea mbali na watafurahishwa na show yake ambayo ataitoa ama atakuwa akionyesha baada ya Yanga kuweza kumsajili. Kwa hiyo ni kama kocha wa AS Vita anawasisitiza Yanga kuweza kuchangamka kuhusiana na dili hilo la kuweza kumsaini mshambuliaji kutoka kwenye kikosi hicho ama kutokea katika kikosi chake. Achana na Tuisila Kisinda, yuko mwingine ambaye yeye amempa heko na kusema kwamba anawafaa kabisa klabu ya soka ya Yanga. Uko wapi? Ni kukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani kwa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Voice Kitaa TV Twitter pamoja na Instagram pia unaweza kutufollow huko, pia unaendelea kuweza kupata taarifa mbalimbali, lakini unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter, ukurasa wangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Masikio na macho ya wengi ni kwenye usajili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na wengi wanaitazama hasa klabu ya Yanga ambayo imetoa ahadi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya usajili bab kubwa ambao utaweza kuisaidia klabu hiyo kuwapo kwenye msimu bora zaidi, tofauti na msimu huu mambo ambavyo yamekwenda ama kile ambacho wameweza kuweza kukiambulia, hawajaambulia chochote kabisa kwa msimu huu ambao unaelekea kuweza kumalizika. Na Yanga kwa hivi sasa wanakuna vichwa na wanajiuliza wamchukulie pia uamuzi gani winga wao Bernard Morrison ambaye bado ameikacha timu hiyo ama ameendelea kuweza kuwa nje ya timu yao, lakini wanapiga kwa sasa hivi hesabu za kuweza kuendelea kuboresha kikosi chao, na wameangukia pia kwa mchezaji mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel Ngudikama ambaye ni star wa zamani wa klabu ya AS Vita. Emmanuel Ngudikama ambaye ashawahi kuweza kuichezea AS Vita, na unafahamu waliwahi kuweza kukutana na Simba, na katika kipigo ambacho Simba waliwahi kuweza kukipata, nyota huyo alikuwa ni sehemu ya kikosi hicho. Kocha wa sasa wa klabu ya AS Vita Florent Ibenge ameweka wazi na kuambia Yanga kwamba jamani, kifaa na wakimpata watafurahia show yake kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kiwango na yeye ni mchezaji ambaye anamwamini kwamba anaweza kuweza kuwasaidia Yanga hasa katika kipindi cha msimu ujao, na ukilinganisha yale ambayo Yanga wanahitaji kuweza kuyatimiza kwa msimu ujao. Aliweka wazi kocha huyo kupitia chanzo cha gazeti la Mwanaspoti ambao aliweza kuweza kuzungumza nao na kwa njia ya simu moja kwa moja kutokea jijini Kinshasa, DR Congo. Florent Ibenge ambaye ni pia anatajwa kusakwa kuja kuweza kukiwasha kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, alinukuliwa na gazeti hilo la Mwanamichezo la Mwanaspoti na kusema hivi: anajua kuchezesha timu kule mbele na anafunga pia, hatulii, ni mtu anayehangaika na kutafuta ushindi wa timu. Nimefanya naye kazi kwa misimu mitano kabla ya yeye kwenda Angola. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Ibenge ambaye anatajwa pia kuweza kuja kuchukua nafasi, though bado taarifa hazijawa rasmi sana kutua Bongo, na ameweka wazi kwamba Yanga kama wanamtaka Ngudikama basi wajipange, kwani Mshambuliaji huyo anapigiwa hesabu pia na DC Motema Pembe, lakini pia AS Vita na Maniema Union ambao wanashiriki pia kombe la shirikisho kwa msimu ujao, ambao hao wote wanampigia hesabu za kuweza kumnasa Emmanuel Ngudikama ambaye anatajwa sana kwa sasa hivi. Na Ibenge anasema kwamba Emmanuel hataki kurudi tena Angola, na kama Yanga watamtaka ama wanamtaka basi wapambane na timu tatu za hapa Kongo ambazo zinataka huduma yake. Lakini Ngudikama mwenyewe ameweka wazi kuwa anafahamu Yanga wanamtaka na anashawishika kukubali ofa ya timu hiyo baada ya kuzungumza na nyota mwingine mpya ambaye Yanga anatajwa kuweza kusaini Yanga muda wowote. Amzungumzia Tuisila Kisinda ambaye pia anaichezea klabu ya AS Vita. Amekuwa akiwindwa sana na mabosi wa Yanga, ama niseme kwamba jina lake limetajwa sana kwenye wale nyota ambao wanawaniwa kuweza kusainiwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Emmanuel amenukuliwa na kusema kwamba Kisinda ni rafiki yangu, kila wiki lazima nionane naye. Ameniambia Yanga watamsajili. Ukweli ni mchezaji mzuri sana, ngoja tusubiri kuona kama mabosi wa Yanga watasema lolote. Ndiyo kauli ambayo ameweza kuweza kuitoa Emmanuel ambaye anafahamika kama pia jina lake la Ngudikama, majina ya Kikongo haya, ambaye anatajwa kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga, huku kocha wa AS Vita Florent Ibenge akimpa heko na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri na kama Yanga watafanikiwa kuweza kuitoa saini yake basi wataenjoy na kiwango ambacho anacho kwa hivi sasa. Nyota huyo alikuwa akichezea klabu moja ya nchini Angola ambako anatajwa kwamba hahitaji tena wala hana mpango tena wa kuweza kurejea nchini Angola. Anatamani kwa hivi sasa kuweza kucheza katika klabu nyingine, huku ikiwa inatajwa DC Motema Pembe kuweza kumsajili, lakini pia AS Vita ambayo alitumikia kwa misimu mitano mfululizo pia wakiwa wanatajwa kuweza kumrudisha mchezaji huyo, lakini Yanga na yenyewe imetajwa ama niseme kwamba mchezaji huyo ameingia kwenye tetesi za usajili ama wale wachezaji ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa na Yanga kwa ajili ya msimu ujao. Ameingia na yeye kwenye orodha ama niseme kwamba kwenye majina ya wachezaji ambao wanatajwa. Dirisha la usajili litafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, nazungumzia mwezi ujao, siku chache sana ambazo zimeweza kuweza kusalia. Hapo ndipo ambapo tutafahamu na kuweza kujionea wale nyota ambao watakuwa wakisajiliwa na timu mbalimbali, lakini Yanga ndio ambao wamepania kuweza kufanya kweli kwenye dirisha kubwa la usajili kufuatia kikosi hicho kushindwa kuweza kufanya vyema kwenye mashindano yote ya ndani, lakini pia bila kusahau mashindano ya nje. Nazungumzia michuano ya kimataifa CAF Champions League, lakini pia CAF Federation ambako kote huko Yanga walichemsha ama walishindwa kuweza kufanya vizuri. Hivyo lengo lao na nia yao ni kuweza kufanya vyema kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kufuatia kushindwa kufanya vizuri kwa msimu huu. Na kocha wa Yanga Luc Eymael ambaye amekuwa akisisitiza kwamba mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo wakae mkao wa kula, kwani usajili ambao ufanya utakuwa si usajili wa mchezo. Lakini huku akiendelea kusisitiza Luc Eymael kwamba kama mabosi wa Yanga kushirikiana na GSM watakamilisha yale ambayo yeye ameyapendekeza ama wale ambao amewapendekeza wachezaji waweze kuweza kusajiliwa, na kamati ya usajili ikaweza kufanya kazi yake hiyo ya kuweza kumletea wachezaji hao. Ana imani kubwa sana kwamba msimu utakaofuata basi timu yake itakuwa ni tishio na itafanya vizuri kwenye mashindano ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambako ndiyo Yanga itakuwa inacheza, kwa sababu Msimu ujao Yanga hawana tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, lakini zipo taarifa za kwamba huenda wakapata zali la kuweza kucheza huko kwa kufuatia baadhi ya mataifa kuweza kutolewa na CAF kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona kuhusiana na taarifa hizo za mashindano ya kimataifa. Lakini kwa upande wao GSM ambao ni wadhamini wa klabu hiyo wameendelea kusisitiza kwamba mashabiki wafahamu kabisa kwamba ni kweli msimu huu wamepoteza na hawana cha kujitetea tena, hivyo wanajipanga sasa kwa ajili ya msimu ujao na watahakikisha kwamba yale yote ambayo yanatakiwa kuweza kufanyika ikiwemo swala zima la usajili, watahakikisha kwamba wanalisimamia vizuri na mambo yatakwenda vizuri. Kila ambacho Yanga wanakihitaji kwa ahadi ya GSM ambayo wameitoa ni kwamba watakipata. Na GSM kupitia kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoka, amekuwa akinukuliwa kupitia kwa Hersi Saidi ambaye alikuwa akiweka wazi kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye Yanga watamhitaji wakashindwa kuweza kumsajili, hivyo watasajili wachezaji wenye grade A kwa ajili ya kuweza kuisaidia club hiyo. Karibu sana uweze kuyacha maoni yako na mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini niseme big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Florenti Ibenge anasema kwamba Emmanuel Ndigukama anaweza kuja kuweza kuwasaidia Yanga. Tetesi za usajili, ni kutakia wakati mwema.
Wape salamu.